Kidogo tu President.
Kuna yule mtu tunamlipa mshahara anaitwa Ally Kamwe yule. Yule ndio mkamsikilize.
Lakini president, neno lako la kwanza
Yule ni mfanyakazi hewa.
Neno lako la muhimu sana
neno kidogo.
Yule ni mfanyakazi hewa.
President.
Eh bwana,
Neno lako ni la muhimu sana.
Umeshangilia sana goli la Dube Rais.
mimi nawapenda sana ndugu zangu.
Umefurahi kweli kweli, nimekuona
Mimi nawapenda, mimi nawapenda.
Basi neno kwa Prince Dube.
ukishangilia tu.
Mimi nawapenda sana. Ah, usifanye hivyo.
Lolote tu kwa Prince Dube.
Ngoja. Prince Dube kafanya nini kwa? Ah, ni Prince Dube.
Amefunga.
Ah, okay.
Kwani hujaona President?
Basi umeshangilia.
Mimi nimeshangilia kweli bana. Nimeshangilia kweli.
Ila
Goli zuri.
Ndio.
Sasa ni Dube kumbe.
Ni Prince.
kwani ulijua nani?
Mimi sijui bwana, mimi nimeshangilia tu goli.
Au ulimuona nani?
Ah, ni Dube bwana. Nimemwona Dube na assist ya Mudathir. Goli zuri. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Mechi hizi ni ngumu. Kupata ushindi ni sehemu ya faraja kwetu kama viongozi, lakini pia ni sehemu ya kujenga confidence ya wachezaji wetu. Nafikiri ni mara ya kwanza Young Africans inashinda kwenye mchezo wake wa kwanza kwenye hatua ya makundi kwa mara ya kwanza toka tumeingia madarakani na miaka ya nyuma hatujawahi kushinda mechi yetu ya kwanza ya Champions League au ya CAF Confederation group stage.
Yeah.
Kwa hiyo ni historia kwetu, namshukuru Mwenyezi Mungu na tupata points 3 against a very tough opponent. Kwa hivyo tumeanza vizuri na Mungu atubariki. Tunakwenda Algeria kwa ajili ya mchezo wetu wiki ijayo. Naamini pia tutakwenda kutafuta matokeo. Basi Mungu atubariki tupate matokeo, tuwe tumemaliza mechi zetu mbili za kwanza za Champions League group stage kabla mwaka hujapinduka tukiwa na matokeo mazuri. Mimi nawashukuru sana na nawapenda sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Tanzania ndio timu tishio sasa hivi, na hali ni hiyo hiyo kwa Yanga, kwa Simba, kwa Azam na Singida, Black Star pia Big Stars. Na naamini timu zote hizi zina uwezo wa kufanya vizuri kwenye hatua hii na tukasonga mbele. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, nchi nzima iko nyuma yao. Mheshimiwa Rais ametuagiza kusimamia kuhakikisha kwamba hawakwami na kila ambalo tunatakiwa kulifanya ili kwa kiwango cha kiserikali kuhakikisha kwamba timu hizi zinafanya vizuri tutakifanya. Hizi ni salamu za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mpenzi namba moja wa mpira wa miguu nchini.
Huu ni mchezo wa kwanza wa kundi ba la ligi ya mabingwa barani Afrika ambalo kundi ba walisema ni kundi ambalo ni la kifo.
Kundi ba
Pengine kwa michezo inayokuja kwa wananchi Yanga Afrika, unaiona wapi Yanga Afrika?
ilikuwa linatajwa kwamba ni kundi la kifo, na moja ya timu zilizokuwa zinatajwa kwamba ni timu kali kabisa ni FAR. Na FAR kama ambavyo unaona wamekufa hapa leo, na hata ile goli moja walilofungwa naona kabisa wanaenda wakishukuru. Kwa hivyo mimi sidhani kama ni kundi la kifo, ni kundi la kifo kwa sababu timu zote ni kali ikiwamo Young Africans, na naamini tutapata matokeo na wataenda hatua inayofuata baada ya hii ya makundi.
Kwa hichi ambacho amekifanya Young Africans mheshimiwa, inatupa taswira gani sasa huko mbeleni kwenye michuano hii ya kimataifa?
Dalili nzuri kama ambavyo nimeshasema, naamini timu zote za Tanzania zitafuzu kuendelea kwenye hatua inayofuata. Ikitoka makundi na kwenda 16 bora, itakwenda kwenye 16 bora, na ni kwa sababu kiwango chetu kimeongezeka sana, uwekezaji mkubwa umefanyika, support kubwa ya serikali imefanyika kwa miaka kadhaa sasa, na naamini sisi tumekuwa magwiji wa soka barani Afrika kama zile nchi ambazo zimekuwa zikiogopewa kwa miaka.
Sawa sawa, shukrani sana mheshimiwa.
Nawashukuru.